Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man iktafa athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ni raha sana ukiwekwa katika mazungumzo ukawa wewe ndio mtu wa mwisho kabisa.
Nani kakwambia kwa turekodi? Ah, tulikuwa tumesimama. Hata hivi ndio tumeanza.
Hakuna raha kuliko hivyo.
Tulikuwa tumesimama.
Sasa kwanza nataka niwakumbushe yale ya jana niliyowaambia.
Eh,
Jana niliwapa namba 59254112 kwa lugha yenu ya Kitanzania
haya poa poa.
59254112. Bado nawadai mtume kwa marafiki mnaowajua hii namba, kila mmoja achangie. Sasa twende kwenye mada yenyewe, ni ahamiyatul waqf fil amal alislami. Alwaqfu kwanza, taarifu yake nyepesi ni habsu al-asl wal istifada min an-natija. Ile asli haiwezi kuguswa. Mfano, mtu ameweka wakfu nyumba, huwezi wewe kusema kwamba naenda kutumia hii wakfu nitaiuza hii nyumba. La, ni ile nyumba ikodishwe, ile yale mapato yale ndiyo yanaotumika. Mfano, nyumba inaingiza milioni 10 za Tanzania, kwa hivyo zile milioni 10 ndio zitakaotumika, lakini sio kwenda kuuza zile usuli. Ndio ukienda Madina mpaka leo utakuta kuna hoteli imeandikwa Uthman bin Affan, waqf li Uthman bin Affan. Miaka mingapi imepita? 1446 ya Hijra. Miaka yote hiyo ile nyumba ipo pale pale, zile mapato yake inayopata inaboresha ile nyumba, kutokea ilikuwa ni ndogo mpaka imekuwa ya hoteli kubwa, kwa sababu ya dakhli ya ile wakfu. Dakhli yake inakwenda kwenye msikiti wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Tayib, zamani tulikuwa katika miji yetu hii ina majumba mengi ya wakfu. Sasa hivi hatuoni watu kutoa wakfu. Kosa liko wapi? Kosa ni kuna kipindi fulani kilipita, Waislamu wakawa mambo yao yanaongozwa na wajambazi. Majambazi wakawa sasa kazi yao wao ni kuziuza zile auqaf, badala ya kuboresha na watu wanufaike nazo, kazi yao wakawa ni kuziuza zile auqaf. Sasa hii ikaleta hofu kwa watu alwaqifin, wale wenye kutaka kufanya wakfu. Aogopa mtu akiona kwamba wakfu ya fulani ile imeuzwa, wakfu ya fulani imeuzwa. Tena wengine wameenda kuuza wakfu za Waislamu kuuzia makanisa. Subhanallah, angalia ule ujambazi ulipofikia. Sasa tuna shida katika mambo mengi, tunataka kuanza tena wakfu mpya, lakini sasa lazima tubadilishe system, kuwe na idara za wakfu, sio wakfu kwa mtu anajiandikia msikiti kwa jina lake, kesho mtoto wake akija ataka kuuza msikiti. La, lazima kuwe na idara ya kuendesha wakfu na tuwe na plan, long term plan ya hizi auqaf. Siwe hadafu yake ni kutaka kuinua umma katika ilmu na da'wa na afia, hata katika masaili usaria, maanake hata kuwe na wakfu ya kuozesha vijana. Vijana wengi sasa hivi wanataka kuoa, lakini akifika kwanza anaulizwa, kwanza wewe umekuja na nini hapa? Amekuja na pikipiki, anahitaji bodaboda, anasema nimekuja na bodaboda. Sasa jamaa anaanza kumtolea tawili, wataka kwa sababu akuja na Land Cruiser. Kumbe angekuja na Land Cruiser la kuazima angepata mke, lakini ambaye amekuja na bodaboda, tungekuozesha msichana wetu, lakini jana tu alikuja kuposa, hajaposa chochote, lakini wamemwona amekuja na bodaboda, kwa hivyo wataka kum sideline Mwambie jana tu aliposa, lakini angekuja na Land Cruiser ya kuwazima moja, ameenda kwenye kuposa, amevaa masuti na nini, amekuja na Land Cruiser, akioa baada ya siku mbili hana suti, hana Land Cruiser. Akiulizwa na yule bibi, siko wapi? Ambia zile zilikuwa ni kiasi ya kukutia wewe kwenye mtego. Sasa ushaingia kwenye mtego, nahitaji nini? Ile zote zilikuwa ni za kuazima zile. Sasa katika kufanya wakfu yataka iwe kuna ikhtiyar za usul zenye aid nzuri, yani zenye returns, zenye mapato mazuri. Haya ni masala ya zile taasisi za dini sasa hivi za dawa, ziwe zisifanye auqaf kiholela holela au kufanya auqaf za kihamasa hamasa, la, wafanye auqaf baada ya kufanya studies, yani wasome lile soko ni vitu gani au ni usuli gani ambazo zinaweza kuleta mapato mazuri katika mujtama. Sio tu kuwa na mapato mazuri wakati ule, bali ziwe zaweza kuendelea kuleta mapato mazuri kwa muhula mrefu zaidi. Sasa katika anwaa al-awqaf ambazo watu wanastarehe kuwepo nao ni kuwa na aqarat, majumba, ardhi za kufanya ukulima na kuwa na musahama katika mashirika pia. Mfano, kuna shirika linafanya lina mapato mazuri, mwaweza kununua sahamu katika shirika lile, bora iwe lile shirika lile, ile biashara inayofanya sio biashara ya haramu, iwe ni biashara inayofaa kwa watu Waislamu kufanya biashara kama hiyo. Na ni muhimu sana katika kufanya wakfu watu kufanya mikataba iliyo wazi kabisa. Baadhi ya mama zetu maskini kwa hamasa hamasa zile, wakisikia wakfu ni jambo la kheri, basi anamuita imamu wa msikiti, anamwambia hii nyumba mimi nimeitoa wakfu. Sasa imamu kama si mchaji mkuu anafanyaje? Ambaye umetoa wakfu basi saini hapa kwamba wewe umetoa wakfu. Ana saini maskini. Kumbe yule bwana ameandika kwamba hii nyumba nimepewa mimi. Unaona hiyo shida sasa. Wewe umetoa wakfu, kumbe huku haikuwa wakfu, umempa mtu personal, anakwenda anaifanya ni nyumba yake. Baadaye unapofariki wewe, wanakuja watoto wako wanadai kwamba hii mama alitoa wakfu, lakini kwa ajili ya msikiti, hakumpa huyu Shekhe Juma au Shekhe nane au Shekhe nane, hakupewa yeye. Sasa inakuwa ni madaiano, kesi. Ikienda kuangaliwa katika usajili, inaonekana iko jina la Juma na mamako alisaini kumpa yeye, amefanya transfer into personal properties, yaani umiliki binafsi. Kosa limetokana na nani? Wewe mama wataka kufanya wakfu, wataka kufanya jambo la kheri, tafuta wataalamu wana kanuni wenye kujua namna ya kufanya zile wakfu ili ifanye transition kutoka katika umiliki wako kwenda katika ile wakfu uliokusudia, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni kuozesha vijana, ikiwa, lakini ifanywe kwa njia ambayo ni ya kisawasawa. Na kuna umuhimu pia, Sheikh Musa yule Kiswahili cha ndani kile, kuna umuhimu pia sasa hivi kuweko na lijan za auqaf, na kuwe na kamati za auqaf katika taasisi zetu. Mfano, hii ni taasisi kubwa, lakini kuwe na kitengo maalum. Kifanye nini kitengo? Kitafute watu wenye kutoa wakfu. Moja, kihamasishe watu kutoa wakfu, kiandikishe zile wakfu kwa lugha ya kikanuni ambayo hata mbeleni mtu akitaka kuja kuchezea asiweze kufanya vile.
Hao vijana mnatuharibia sasa nyinyi. Vijana mnafanya mambo ambayo sio mazuri. Tayib. Kwa hiyo kuna dharura ili kupatikane ule uwazi katika masala haya, kila taasisi ya watu wa sunna kuwe na kamati maalum ambayo kamati ile inajulikana kwamba ni kamati ya kusimamia wakfu na isiwe na chini ya watu watano. Ni uchache wa watu watano kuendelea 7 mpaka 9 mpaka 11 witr, kwa sababu wakiwa si witr waweza kukubaliana kuiba, lakini wakiwa ni witr hawawezi kukubaliana kuiba, sababu wakipiga kura watatu watakuwa wamesema yes, wawili wamesema no, lakini wakiwa ni wanne waweza wote wanne wakakubaliana. Lakini ni shida kukubaliana watu wakiwa ni witr, yaani wakiwa watano, wakiwa 7, wakiwa 9, wakiwa 11, wakiwa 13. Hili litasaidia nini? Hili litasaidia kwamba sisi tukitaka kufanya makongamano yetu, tukitaka kufanya misafara ya da'wa, kuna auqaf sasa za kusapoti mambo hayo. Sio kwamba tunataka kufanya kongamano sasa tunakuwa omba omba. Haya jamaa, nani atatoa milioni 1, nani atatoa milioni 2, nani atatoa 3? Shida juu ya shida. Lakini tukiwa na wakfu ya da'wa, seme wakfu hii kazi yake ni kueneza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kisha kuwe na katika ile kamati ya wakfu wawe ni watu wana utaalamu. Jameni, mnatufanyia kelele, mnauza, mnagawa misahafu, mtatufanyia kelele, si haki hivyo mnavyofanya bwana. Basi mimi nitanyamaza, mimi nitanyamaza, nitakwenda kukaa pale mpaka watu watapokuwa na nidhamu. Mimi nitanyamaza mpaka watu wanaogawa misahafu wawe na nidhamu. Kama hawana nidhamu, mambo ya kuvunjiana heshima siyataki. Siwezi kuendelea huku watu wanapiga kelele, shekhe. Kwa hivyo hizi kamati yataka ziwe na mutabaa na tatwir, kufanyiwa mafundisho maalum ya kujua namna gani ya kusimamia zile auqaf na kuwe na transition, yaani wazee wakiwepo, kisha kuwe kuna kundi la vijana wanaanza kufundishwa yale wanaofanya wale wazee, kisha kuwe na kundi lingine, ili kila mara kuwe na damu mpya zenye kuweza kusimamia ule usimamizi wa wakfu kisawasawa. Kama mfano, angalia Jamiatul Qairawan ya Morocco, university ya zamani sana, mpaka leo aukafi zake ni untouched, hazijaguswa. Yaani miaka na miaka zimebaki aukafi zile zipo. Wakfu za hospitali za Kiislamu katika asri na Abbasi, katika zama za Abbasia, mpaka leo aukafi zile zipo. Aukafi zilizowekwa na ulamaa wa zamani kama Imamu Shafi na wengineo, aukafi zile zipo katika Misri, katika Iraq, katika Sham, mpaka leo zipo na zajulikana kwamba aukafi zile ziliwekwa kwa malengo maalum. Kuna aukafi za kafan, aukafi zimewekwa hasa kama mtu amekufa hana wake, basi kuna aukafi za kafan. Kazi yao hawana jambo lingine, ni kununua kafan. Muislamu amekufa hana namna ya kujisitiri ili aweze kuzikwa, ile ina provide nini zile kafan, sanda. Kafani wanajua pia Waswahili waita kafani pia wewe, sasa hivi usisumbue nayo.
Waswahili pia wanaita kafani. Ile Kiswahili ya ndani ile ni sanda, lakini ile Kiswahili ya juu juu ni kafani. Tayeb. Sasa lipi linahitajika sasa hivi ili sisi tuweze kufaulu katika masaili ya auqaf? Moja ni tauia, yani watu kufanyiwa kuelezwa, kufahamishwa, kuhamasishwa, kushajiishwa kufanya auqaf. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwa na fiqh ya wakfu. Watu wengi au maimamu wengi hawazungumzi katika misikiti. Kwa nini hawataki kuzungumza? Kwa sababu wakizungumza watawakasirisha wale mabwana zao walioko katika ile misikiti ambao wanachezea zile auqafu. Kwa hiyo inatakikana kuwe na mahutba katika manabir za kuzungumzia auqaf. Juzi kuna shekhe mmoja angekuwa hapa anaitwa Ibrahim, Shekhe Ibrahim, tungekuwa naye hapa, lakini ametiwa ndani maskini, akafungwa kule Nairobi kwa sababu ya kuzungumzia dhulma za auqaf. Amezungumzia tu dhulma ya auqaf, wale majambazi wale wakajikusanya, wakaenda wakahonga majaji, yupo ndani sasa hivi kwa sababu eti amezungumzia dhulma ya wakfu iliyoko katika eneo lake. Kwa hivyo kuondoka dhulma hizi ni lazima misikiti iwe ni huru, misikiti isiwe ni ya kuna mabwana fulani ndio wanaoendesha ile misikiti na maimamu hawezi kuzungumza masala fulani. Sasa masala ikiwa inawagusa wale wasimamizi au wale wafadhili wa ile misikiti, sasa imekuwa hakuna ibada hapa, itakuwa ni mambo ya kuridhishana. Leo imamu atazungumza jambo katika masaili ya sharia atapata shida, kwa sababu wale mabwana wanakasirika. Kwa nini hakupata mada nyingine ila kuzungumzia aukafi peke yake? Kwa nini isizungumziwa aukafi ikiwa nyinyi mnafanya dhulma, mnanyang'anya mali ya umma, mali ambayo pengine yamewekewa ni aukafi za aitam, watoto waliofiliwa na wazazi wao, au aukafi za arami, wake wajani, au aukafi za haji za kupeleka watu hija, au aukafi za kusikia watu zenye kusaidia kufukuliwa makaburi na kupewa sanda and so on and so forth, au aukafi za wale maimamu wa misikiti. Utaona kuna wakfu kubwa ya msikiti, kisa imamu mwenyewe anapewa hela ambayo haina maana yoyote, haiendi hairudi. Zile nyingine zinakwenda wapi? Zinaenda kwenye mifuko ya majambazi. Kwa hivyo lazima kuweko na tauia, na tauia lazima misikiti iwe huru kuzungumza mashakili ya mujtama, kuzungumza mashakili ya jamii. Pasina kufanya hivyo haiwezekani kuweza kuendelea aukafi zetu. Kwa hivyo kuna dharura kuwe na strategic plan ya kusema wakfu hii ni ya jambo gani kwanza, sio kwamba hii ni wakfu tu ya nini? Wakfu ya kusomesha dini, wakfu ya kusaidia watu kupata masala ya afya, wakfu ya kujenga misikiti, wakfu ya madrasa, wakfu ya hospitali, wakfu ya mayatima, wakfu ya kuboresha jamii kwa matatizo aina yoyote. Na lazima ile wakfu iwe ni ina dakhli ya kuweza kuendelea, sio vitu ambavyo vitakwenda baada ya muda fulani inakatika. Yaani isiwe ni kitu ambacho kitakuwa ni cha muhula fupi. Wakfu yatakana ni kitu cha usul wa kuendelea, yani asili yake ni kitu ambacho kitaweza kuendelea muda mrefu, sio kitu ambacho kitakuja kukatika. Sasa ni nani wale ambao wa kuweza kusema wakfu hii ni nzuri au wakfu hii si nzuri? Ni wale watu wa iktisadi, watu wa mambo ya uchumi, wataalamu wa mambo ya uchumi ndio wahusishe katika kufanya ikhtiyar kwamba sisi tunataka kufanya wakfu katika huu mji, Ni wakfu ya aina gani ambayo itadumu maslaha yake kwa muda mrefu? Sasa wale watatoa ushauri, mujenge nyumba ya aina fulani, au muwe na shamba pengine la kulima kwa kunyunyiza maji, yani irrigation system and so on and so forth. Na kuwa kuna auditing system, yani namna ya kukaguliwa. Sio mtu akiulizwa bana, haya mali ya wakfu yaliyoko hapa kwenye msikiti yanaingiza ngapi na zinatumika kivipi? Mtu aseme nyinyi hawahusu bana, hizi wakfu ziliwekwa na mababu zetu. Kwani babu yako aliweka wewe ule? Babu yako kama aliweka wakfu alikuwekea wewe kula, ama aliweka wakfu kwa ajili ya taalimu, kwa ajili ya misikiti, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya mambo ambayo ni maslaha ya Waislamu? Ni lazima watu wawe wanawekwa katika lijani za wakfu, wawe wako tayari kukaguliwa, yaani kufanyiwa uhasibu kila mwaka, mapato na matumizi. Ile wakfu iliingiza pesa ngapi na kulitumiwa pesa ngapi, na kule zilipotumiwa zilikwenda kwa nani na nani. Je, wale waliotumia wana haki kupata mali yale kutokana na ile wakfu, au kuna njia za mitego mitego ambazo hazieleweki? Unaambiwa hii hapa aljiha mustalima, Allahu aalam. Hakuna jiha mustalima, Allahu aalam. Vipi itakuwa jiha mustalima, Allahu aalam? Yaani wale waliopokea yule anajua. Hakuna hivyo. Yule aliyopokea lazima kuwe na jina lake, namba yake ya simu na kwa nini alipewa. Yaani lazima kuwe na jina lake yule aliyopokea zile pesa. Kwa nini alipewa? Alipewa ni mshahara kwa sababu yeye ni imamu wa msikiti, sawa, na kima chake kiwe kinajulikana, na kisha kuwe na sahihi yake. Sasa ile auditing report lazima iangalie, ikague zile hisabu zote za wakfu, na hapa ndipo panapokuwa na matatizo. Ikija kutaka kutengenezwa report ya wakfu, wengi wale wanaosimamia wakfu utaona wananuna na kwamba oh, hamuniamini mimi, mimi shekhe mzima. Hata uwe shekhe upande, watakuwa shekhe mzima, hata kama ni shekhe upande. Mali ya umma ni lazima yajulikane yanatumika vipi, ndiyo tutapatikana ile shafafia. Shafafia ni uwazi katika hisabu ambayo itanifanya mimi sasa leo nikiona ule msikiti hisabu zake ziko wazi, kesho niseme na mimi nyumba yangu hii naitoa wakfu kwenye msikiti huu au kwenye madrasa ile, kwa sababu ya uwazi wa zile hisabu. Ama tukija kuleta lugha hizi za ujanja ujanja, lugha ambayo kwa nini mimi mniulize masuala yenu yamezidi, mimi naona afadhali niachilie mbali. Vitisho kwa hataki kuacha kula, kuna mtu ataacha kula ati vitisho, akiona watu wanamuuliza, sasa yeye anatoa lugha ya vitisho, basi mimi nitawaachia wenyewe, mfanye nyinyi wenyewe, tuachie, tutafanya. Sasa zile pesa lakini ulizokula ziko wapi? Ziregeshe zile pesa uliokula, sijitie mahanjam ya urongo urongo, eti hao mimi nimeachia wenyewe. Waachie wenyewe vipi? Wewe miaka 10 wakfu iko kwako wewe, hakuna auditing report hata ya mwaka mmoja, kisha usema utaka kutuachia. Utatuachia nini? Utatuachia akaunti haina hata peni moja. Na miaka 10 kila mwaka ile akaunti ilikuwa inaingiza pengine milioni 100. Kwa miaka 10 ni milioni ngapi? Ni bilioni hiyo. Sasa wewe unataka kuachia ngazi ya uongozi pasina kuwepo na ukaguzi wa hisabu wa kisawasawa. Kwa hivyo wale wasimamizi wa taasisi za Kiislamu nataka wawe upande wa kimali, wawekwe watu ambao wamesomea masala ya hisabu, sio kuwekwa tu mtu kwa sababu yeye ni shehe. Unajua kila mtu ana field yake. Wewe shehe una sehemu yako, na mtu aliyesomea uhasibu ndiye anatakikana achunguze zile hisabu na aweke zile rekodi kisawasawa, kinachoingia na kinachotoka, na zile cheki zinazotolewa ni muhimu sana kupigwa kufanywa photocopy zile cheki, ili wakati tutaka kuangalia cheki namba fulani alipewa nani, kule kuna faili yaonesha zile cheki zote, majina yaliyoko kwenye cheki zile na pesa zilizotumika. Na hii ni muhimu sana. Na fiqhul waqf ni masala makubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Kuna haia sharia ambazo ni department za kisawa sawa ambazo za kisharia zinajua masala ya waqf. Kwa hivyo yatakikana kwanza kuwe na mipangilio ya kufanywa semina ndogo ndogo ya fiqh waqf, watu kufahamu haswa haya masala ya wakfu yanaendaje endaje. Sio watu wanaishi tu unatajwa wakfu, ukimuuliza mtu haya wakfu ni nini, hajui kujibu. Tuna wakfu ngapi katika mji huu? Tuna wakfu nyingi tu. Hili si jawabu. Wakfu nyingi sio jawabu. Mtu akiulizwa anayehusika na masala haya atakaseme tuna wakfu ngapi? Tuna wakfu 20, tuna wakfu 30. Mapato yake kwa mwaka ni ngapi? Ni bilioni 1. Zatumika kwa nini na nini? Zatumika kwa mayatima, zatumika kwa wake wajane, zatumika kwa watu ambao wataka kwenda hija na hawana uwezo, wanapewa tikiti kutoka kwa wakfu ile. Zatumika katika mwezi wa Ramadhani kufuturisha maskini, zatumika kuwasaidia wagonjwa kwenda kufanya matibabu, zatumika, zatumika, zatumika. Zile ambazo zinatumika uhafu zile ni lazima ziwe wazi kabisa, zinajulikana. Sio kila jambo tunaloulizwa ni nyingi ni kidogo. Hakuna hesabu nyingi na kidogo. Huwezi ukaenda kwa mwenye duka ukaingia, anamwambia sheikh, nipe sukari nyingi, utamwambia hivyo? Nauliza swali, waweza ukaingia kwenye duka ukamwambia mwenye duka nipe sukari nyingi, utamwambia hivyo? Utamwambia vipi? Kilo 1, nusu kilo, kilo 2 hivyo. Sasa ikija masala za ukafu, sisi tunataka kuleta lugha za kudanganya danganya, nyingi kidogo. Nyingi na kidogo sio hisabu. Lazima mseme aukafu za Mwanza ni kadhaa na wasimamizi ni fulani na fulani na fulani, watu wa kisawasawa, na kuna rekodi za kisawasawa, kuna na audit inafanywa kila mwaka ya mapato yanayotokamana na aukafu zile. Sasa turudi kwenye zoezi letu la jana. Uko pale mchango wa jana anakuja sasa, na tunarudi kukumbushia ile namba. Jana mashaallah, kuna baadhi ya mashehe walifanya bidii nzuri sana. Ile namba ya jana 59254112. Kwa hisani zetu sote tuna masimu jamani, kila mmoja hebu ajaribu kupigia simu watu 10, 20, ahakikishe kwamba marafiki zake wameweza kutoa, kwa sababu tunataka kufunga hii hesabu tuweze kuwaeleza ni ngapi tulizopata. Mwisho namalizia kwa kusema nawashukuru wenzetu kutoka Safina Foundation, Islamic Foundation, pia ndugu zetu wa Islamic Foundation kwa kuweza kushirikiana kuendesha program hii pamoja na ndugu zetu kamati ya East Africa, na nawakumbushia ni tena kwamba mwakani kongamano litakuwa Kisumu, Kenya, kwa mwezi wa 8 kutokea tarehe 28 mpaka mwisho wa mwezi, na usajili utakoma tarehe 30 mwezi wa 7, tarehe 30 Mwezi wa 7 mwakani, sio mwaka huu, tunazungumzia masala ya mwakani tu 2026, 2026. Kwa hivyo nimesha kubalighisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenye wakfu kama watanilani, dua zao hazitonifikia. Assalamu alaikum.
Haya, huyo ndio.